Sio wazi nilikupenda, ukuweka tanukta wala ukukumbuka mazuri nilotenda kwako. Kwa yote nilofanya yale, mimi nikiwaza unafanya sile. Leo umenigeuza wakale, ndoto yako kuishi madale, ukaona upuzi, ukajawa na miruzi ya machizi, ila wewe nikacha makuzi, nisake mchuzi, ukaona upuzi, yani wewe najiuliza mengi sana, hivi una nini wewe? Au kisa nakupenda sana ndo maana wewe ndele na maneno na nuko mtaani na unanijikaze eti mikilema ile buto kitandani pigo za kize nakuombea mema na familia njema, kwa dhati nasema everything right is with you. Nakuombea mema na familia njema, kwa dhati nasema everything right is with you baby, nakuombea mema.
Hey. Oya mzee. Oya. Hey, baba. Hii ni mzee tunafanya kazi umekaa kaa hivi.
Acha tu brother.
Wewe wanaume tunateseka huku tukutafutie wewe mwanangu.
Amna, so hivyo mbona kwa hivyo lakini. Alafu sometimes unakuja kiupole basi.
Twende tukafanye. Hamna, tukafanye kazi basi. Tukafanye kazi.
Kazi tunafanya sawa. Sijui kama kazi unaweza kufanya kwanza. Lazima kufanya kazi afu siko sawa, siwezi. Kitu ambacho utakuwa nakudanganya.
Sasa upoji sawa na umekuja kazini mzee.
Siko sawa, nimekuja tu yani kuna kitu kule nimekimbia kaja huku, kwa ndo maana siko sawa. Naomba unielewe.
Kwa hiyo sasa unakuja kazini kwa ajili ya kukimbia matatizo.
Ndio hivyo tu, watu mwingine unapaswa ufanye hivyo.
Shida nini mzee?
Da, bana shida mke wangu.
Sababu muda mrefu tumepiga chepe za kutosha hapo, gari zima tumehamisha. Sikuoni.
Shida mke wangu.
Mke.
Mke wangu. Ndio shida.
Kafanyaje?
Da, mke wangu bana amebadilika yani. Amekuwa tofauti, huwezi kuamini, kanibadilikia ndani, yani ndani hapakaliki mle. Huwezi kuamini.
Mbona anaonekana mpole sana mzee yule.
Wewe umemjuaje mpole? Unaweza kumuona mtu hivi unajua eti mpole, lakini wewe acha tu. Mimi ndio najua naishi naye ndani. Sawa. Unaweza unaongea naye hivi mara ameshika simu ana chat, mara afanyeje, ukimwambia fanya hiki haeleweki, kupika apiki. Yaani mimi nitoke hapa kazini, sawa? Mimi ndo nianze kupika kule nyumbani. Alafu mwenyewe amekaa tu. Kwa sababu nampenda tu, namwacha tu. Najua atajirekebisha tu huko mbeleni. Lakini mke wangu habadiliki. Sijui kapata wanaume, sijui kawa na shida gani. Yaani simuelewi kweli.
Lakini ukishaona kwamba ndoa imeanza kuwa na migogoro kiasi hicho, mimi amani inakuwa ni ndogo.
Na ndio maana nakwambia sipo sawa, siwezi kufanya kazi.
Alafu kawaida hakuna mwanaume ambaye atategemea kuoa alafu ziwepo shida shida hizi ndogo ndogo utasema kwamba atavumilia. Fanya kitu kimoja. Hata ukisema kwamba matatizo yanakusumbua, ukisema urudi nyumbani bila hela bado itakuwa ni issue. Kumbuka wewe ndo mlezi mkubwa wa familia. Tukapige kazi. Haya mengine tutayaongea.
Yaani sasa bro, hata hela nisipo, yani kwa sababu hela anayoitafuta haoni thamani yake. Nahangaika kwa sababu yake haoni.
Basi angalia kwa upande wako wewe mwenyewe.
Kwa bora tu, bora iwe hivyo tu. Mwenyewe sana anaweza kushinda njaa, hapiki. Mimi natafuta hapiki, hapiki. Si bora ngoja iwe hivyo tu kama anavyotaka.
Nakuomba ndugu. Unajua mimi ni ndugu yako kabisa wa karibu sana. Ukiachana na urafiki.
Naelewa, naelewa.
Tukafanya kazi.
Na.
Halafu haya mengine tukishamaliza. Unajua bosi mwenyewe mkali anaweza akaja hapa kesho, alikuwa ana safari ya kuja huko, alipiga simu. Sawa. Tufanye kazi tumalize, alafu kuna oda.
Yaani unajua nini? Yaani wewe nikwambia huwezi kunielewa jinsi ninavyo, yani ninavyotafuta kwa sababu ya mke wangu, lakini mwenyewe hathamini, yani naumia. Hivi unajua kiasi gani naumia?
Natambua mwanangu, yani hilo nalielewa vizuri.
Huenda halijai kukupata. Ndio unaona unaweza kuchukua kama kawaida tu.
Anyway, tukafanye kazi.
Sawa. La. Basi poa, ila sipo sawa.
Tukafanye.
Nitafanya kazi ila sipo sawa.
Najua tukafanya kazi. Kuwa na amani.
Basi poa.
Sawa?
Poa bana.
Oh, sogea hivi basi. Changanya nyumbani na uje hapo nichanganye. Ah.
Maumivu ya kutendwa ni mabaya, yasikie kwa mwenzio. Ulichofanya kwangu ni kibaya, moyo unaniendaga mbio. Ulitaka mimi niwe kiwete, kwa presha nianguke wanibebe, nishi kwa majonzi na maseke, furaha yangu nisipate kwingine. Kupenda mi kwingine naogopa, kukupokea wewe ilikuwa kosa, sasa nafsi inanisuta. Kupenda mi kwingine naogopa, kukupokea wewe ilikuwa kosa, sasa nafsi inanisuta. Ila nitazoea mi kwa nguvu za manani, ila nitazoea mi kwa nguvu za manani. Oh, nakuombea mema na familia njema, kwa dhati nasema everything right you say with you. Nakuombea mema na familia njema, kwa dhati nasema everything right you say with you. Nakuombea mema na familia njema, kwa dhati nasema everything right you say with you. Nakuombea mema na familia njema, kwa dhati nasema everything right you say with you. Mola bariki everything the way you do, kila ufanyalo likwende mami gado, na sitofuta mami yako wetatu sina yana mi.
Mambo?
Poa, karibu.
Asante. Uko poa?
Nikudumia nini? Karibu tu.
Sawa utanihudumia tu lakini kuna mambo nataka nikwambie.
Niambie basi.
Upo tayari? Sema nini? Mimi nisiwe najificha sana, nisiwe na maneno mengi sana. Sawa. Kuna kitu ambacho huwa kinaniumiza. Sema waga navunga tu napita pita tu huko lakini kuna kitu kinaniumiza sana.
Kitu gani hicho?
We Jacobo. Jacobo. Mbona umekaa tu wenzao wanafanya kazi huko? Shida nini? Eh?
Ah, bosi wana da. Mimi siko sawa bosi.
Haupo sawa kivipi?
Siko sawa.
Haupo sawa, wenzao wanafanya kazi huko, umekaa kaa tu hapa na mshahara na kulipa.
Sawa bosi, ila siko sawa tu.
Eh?
Naomba unielewe. Samahani lakini.
Una shida gani? Una shida gani?
Mambo ya familia tu bosi wangu.
Sasa masuala ya familia ndio unayaleta hapa?
Mambo ya familia tu.
Ha?
Mambo ya familia.
Ndio maana kuuliza masuala ya familia unayaleta hapa.
Sasa bosi, kama familia yangu haiko sawa mimi nitafanyaje kazi?
Sasa kimekuleta nini kama haupo sawa? Kimekuleta nini hapa kazini sasa?
Bosi usio unakuwa hivyo mkali, unajaribu kutoa unatuelewa basi.
Wewe kwa sababu nakulipa. Hivi mnaona la sana jinsi ninavyokuja kulalamikiwa na watu eti?
Hamna, sio hivyo.
Eh.
Ah, sasa bosi. Sawa bosi. Ah.
Yale masuala wake zako unayaleta hapa kazini.
Hamna, sio hivyo. Sasa bosi, hebu kuwa unanielewa basi.
Eh.
Mimi mke wangu simuelewi, yani mimi amenibadilikia wana simuelewi.
Sasa kama mke wako umuelewi, fukuza, fukuza, toa.
Sasa namfukuzaje bosi? Nampenda.
Wa nini sasa?
Wewe unaweza, wewe unaweza.
Boss.
Nini?
Ongea naye vizuri huyu. Toka jana hivi hivi yani. Hapa hajafanya kazi yoyote huyu.
Kwa kumbe hujafanya kazi yoyote na umekuja kazini.
Sasa mwanangu, mambo gani sana wewe mwanangu?
Sasa mzee tutateseka hapa, tutafanya kazi mzee ufanye kazi wewe.
Ya.
Eh.
Bosi wa umongo tu. Wewe jana hajafanya kazi wewe.
Hivi unanichukuliaje? Ha?
Jana siku nzima kashinda kule. Sawa.
Kwa mwanao si tunaongea na wewe bwana.
Wewe naomba unisikilize kwa makini.
Sawa bosi.
Naomba unisikilize kwa makini. Kama kazi imekushinda nenda nyumbani kacheze na dada zako, sio hapa.
Ah, bosi.
Kacheze na mke wako, sio hapa.
Sawa bosi, lakini nitafanya kazi tu afu na wewe tu.
Tumeelewana? Acha ujinga hapa.
Basi. Unakuwa hivyo na wewe afu kama mwanamke na wewe mtoto wa kiume anaita
Anakuwa kama
Alafu
shombo shombo.
mwanamke nini?
boss na shida na wewe kidogo.
Shida gani?
Wewe sasa mbona shida zako nataka zisikie afu wengine wasisikilize.
Sasa za kwangu za familia.
Sasa mimi nilikuwa naongelea mandazi au familia.
Ongea basi, mimi na mambo mengi ya kufanya.
Naomba ruhusa kidogo, nataka niende nyumbani mara moja.
Na wewe umeanza eh?
Hapana, mke wangu anaumwa.
Una uhakika unachokizungumza?
Kazi kufunga viremba.
Na uhakika napeleka vidonge tu mara moja alafu narudi.
Nakupa dakika 10 tu, wewe umesharudi hapa.
Bosi, sijajiandaa dakika 10. Ah, bosi mkatili huyu.
Tumeshaelewana?
Sasa wewe unanichomeshea mzee afu kazi funga maviremba tu kama wanawake nenda huko.
Basi mwanangu, si vitu. Kwa sasa nataka nini?
Sasa uko unaongea nini?
Jana umefanya kazi?
Sasa umefaidika nini?
Na wewe mwaga maji hizo tofali zirowane zote hizo.
Jana hujafanya kazi?
Sasa amekulipa sasa amekupa hela. Mdomo tu.
Afu mwanaume usikuchonga wewe.
Mambo yako ya ajabu. Baba, si hii hapa tunafanya kazi kwa jasho tena nikutafutie nini wewe bwana?
Nenda, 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 nenda. Ah, nenda. Nenda, nenda. Kwa sasa hivi unamwacha nani hapa anayefanya kazi?
Wewe si unabaki, baki kazini mzee. Alafu sasa utoke.
Funga vineti tu, nenda.
Siwezi sema swadakta, najua mwenzio wazi nilikupenda, ukuweka tanukta wala ukukumbuka mazuri nilotenda kwako. Kwa yote nilofanya yale, mimi nikiwaza unafanya sile, leo umenigeuza wakale, ndoto yako kuishi madale, ukaona upuzi, ukajawa na miruzi ya machizi, ila wewe nikacha makuzi, nisake mchuzi, ukaona upuzi, yani wewe najiuliza mengi sana, hivi una nini wewe?
Sijui nianzie wapi jamani.
Popote tutakapoanzia.
Ngoja mimi nifungue kwako sasa. Mimi kiukweli mimi nakupenda sana. Nimevutiwa na wewe.
Sasa hivi hapa nina kazi. Sijui utanitafuta baadaye.
Hapana. Kutoa jibu sio kwamba eti sijui una kazi. Unaweza kutoa tu jibu lako. Sawa.
Utanitafuta baadaye, nimekuambia nina kazi.
Sema nini? Fanya kitu kimoja sawa. Sio mbaya ukinipa namba zako za simu. Sawa.
Namba za simu. Leti basi.
Au nipimie, unasikia? Shilingi ngapi hapo?
300.
Nipimie kwanza, nipimie kwanza.
Nyanya uchukui nyanya?
Na ndizi.
200.
Kweli wapi?
Nyanya je?
Nyanya. Nyanya ziko huko nyumbani. Wewe. Nipimie, nipimie, nipimie.
Vipi unakula na nini ndizi huku unaniangalia kwani kulikoni?
Nipimie, nipimie.
Tayari nishamaliza.
Nipimie namba zako za simu.
Haya. Hizi hapa. Eti. Nina muda saa 1 utanitafuta. Sasa hivi nina kazi.
Unapatikana?
Nitapatikana, simu ipo chaji kwanza.
Nitakucheki sawa.
Haya poa, usijali.
Yeah,
Asante.
sasa mimi naenda.
Je, chenchi, subiri chenchi.
Keep changing, sawa? Tumia tu.
Haya poa. Nini hapa? Chenyewe magumu haya.